Mambo, uko poa? Karibu tena. Najua tulimisiana sana, lakini nimerejea tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Sasa Wema Sepetu bwana ameomba radhi wale mashabiki ambao walikuwa wakimtolea maneno makali, wengine walikuwa wakimsema kwamba Wema amekuwa ni mtu fulani ambaye hasapoti wenzie, sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajitenga. Na tukio ambalo lilifanyika jana, miongoni mwa matukio makubwa ambayo watu walitarajia kumuona Wema, ni tukio la wale mamisi waliopita wa miaka ya nyuma, alikuwa inaitwa Beauty Elegance, ambayo inafanyika Dar es Salaam na iliandaliwa na JACQUELINE MENGI, na dhima ya tukio lile ilikuwa ni kuweza kusupport namna gani ya kwenda kusupport watu ambao wanatoka katika mazingira magumu, kwa sababu kiingilio ambacho kilipatikana pale, ile pesa inaenda kusupport watu ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Toka shughuli inaanza, katika maandalizi kuiandaa event nzima, Wema alikuwepo takriban kama mwezi hivyo wamekuwa wakiimba. Sasa imefika siku ya tukio zima, Wema hajatokea. Watu wanajiuliza ni nini ambacho kilimsibu Wema asitokee, si ndio? Maneno yakaanza kuwa mengi kwenye mitandao. Oh, aliona hana mwili wa kupendeza kuliko wenzie, wenzie siku hizi wanang'aa wanapendeza zaidi. Oh, mara alikuwa ana gauni sijui nini. Stories zimekuwa nyingi sana na kila mmoja amejaribu kumsema vile ambavyo anaweza kumsema. Watu wa karibu na Wema wakawa wanamtetea, wanasema hapana, si mnajua Wema anaumwa. Siku kama tatu zilizopita Wema aliposti kupitia Instagram page yake kwamba anaumwa. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo limesababisha asiweze kutokea ni anaumwa. Wengine wakasema hakuna, anajifanyaga anajua, ana roho mbaya, si umuona hata kwa Petiti ameshindwa kwenda msibani, ameshindwa basi kukanyaga msibani kwa Petiti, hata kumposti Petiti kumpa pole sijui nini, maneno yakawa mengi sana. Sasa Wema ameamua kuja kuandika kupitia Instagram page yake kufahamisha umma kwamba hakuweza kuhudhuria kwa sababu gani. Muda huo watu wakiendelea kubishana, ikaonekana video moja ambayo ina trend sana sasa hivi Insta ikimwonyesha Wema anakatika yupo harusini. Watu wakadhani kwamba labda alienda katika harusi ya ofisa habari wa klabu ya Simba Bwana Haji Sunday Manara, lakini kumbe Wema hakwenda kwa Manara. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kwa hiyo Wema alishindwa kwenda kwa wale Miss Tanzania wenzie, au anaogopa wale wana pesa wana nini. Sasa Wema ameandika hivi: ni vingi vimenipita this week, ikiwemo harusi ya ndugu yangu Bwana Haji Manara na usiku mkubwa wa Beauty Elegance 2020. Wote nadhani mnafahamu nimekuwa sipo sawa kiafya, but namshukuru Mungu naendelea vizuri kiasi. Jana pia kulikuwa kuna harusi ya kaka yangu, ilinibidi niweze kwenda. At least vya ndugu huwezi think twice, maana hakuna waandishi wala spotlight. Sio kwamba ndio nilikuwa mzima, hapana. Akimaanisha kwamba wiki hii kuna vitu vingi sana ambavyo vimempita. Weekend hii hakuweza kuhudhuria, miongoni mwao ni harusi ya kaka yake Bwana Haji Sunday Manara, lakini pia tukio hilo ambalo watu walikuwa wakilisemea sana kwamba Wema amewanyari wenzie, Wema hana pesa sijui nini, vitu kaa hizo. Akasema kilichomfanya asitokee, nadhani wote tunafahamu kwamba hali yake kiafya ilikuwa sio nzuri, lakini mbali na hapo pia anasema aliweza kuhudhuria katika harusi ya kaka yake, kitu ambacho ni miongoni mwa vitu ambavyo asingeweza kuacha kuhudhuria, kwa sababu linapokuja jambo la familia ni jambo la msingi na la muhimu sana, inakubidi uweze kuhudhuria. Haliwezi kukufanya ujifikirie mara mbili kwamba kuhudhuria matukio ya watu wengine watu baki, lakini linapogongana swala la familia yako na swala la mtu mwingine, inabidi uende kwa familia, kwa sababu ndugu ni ndugu tu, unajua, na asikwambie mtu lawama za ndugu waga ni nyingi. Kwa hiyo Wema anasema kwamba ilimbidi aweze kutokea huko, na akasema kwamba my apologize kwa kutoweza kufika maeneo mengine, but I'm happy to see shughuli zote zimeenda salama kabisa. Hongera sana kaka yangu Haji Sunday Manara, lakini pia jambo letu kubwa la Beauty Elegance la wale warembo wenzangu limeweza kufanya vizuri kabisa na tumeweka historia. Lakini kama ambavyo mnajua, kama ambavyo niliwaambia, hali yangu ya kiafya ilikuwa sio nzuri. Nahisi nimepata homa kutokana na kufanya kazi kupitiliza. Nahisi kama vile kimalaria kimenipata, lakini pia ni muda mrefu sana nilikuwa sijaugua, ndio maana nimeweza kuumwa malaria, lakini pia nimepata mafua na kifua kimekuwa kikinibana sana kwa wakati mmoja. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa naendelea vizuri na niko jikoni nawapikia vitu vizuri. Soon nitarejea, kwa sababu nafahamu hata ile Cook with Wema Sepetu kwa sasa hivi ni kama imesimama vile, hatuoni akipost kitu chochote. Lakini anasema kwamba ilimbidi aweze kuhudhuria tukio la kaka yake, unaona hakuweza kutokea kwa Manara wala hakuweza kutokea kwenye tukio la kina JACQUELINE MENGI, sijui Millen Magese, kama ambavyo unaona walikuwa wamependeza kweli kweli, wadada wa Miss Tanzania miaka hiyo walinoga hatari. Kwa hiyo Wema kutokutokea, watu wengi wanasema kwamba oh, ulikuwa una nguo, ulijua watakuzidi, watapendeza sana, una lolote, unauhofia mwili wako, ukome kujipunguza.
Za mwili wenzio walipendeza. Yani watu wamemshambulia kiukweli, yani watu wamemshambulia. Kuna hata baadhi ya comment watu walikuwa wanamtukana, wanamwambia kwenda. Kuna huyu mwingine alisema kwamba sasa hapo nimeelewa kwa nini uliumwa siku mbili nyuma, yaani wewe kwa excuse za kutokuattend event upo vizuri, eti usiku wa Beauty Elegance umeisha ndio umepona. Ha, ingekuwa event ya Wasafi ungefika hata na drip mkononi. Aya, pole shosti. Yaka anamaanisha hivyo kwamba Wema ingekuwa shughuli ya WCB angefika hata na drip mkononi, lakini kwa matukio ya watu wengine amekuwa ni mtu ambaye hatoki kusupport wenzie. Kwa hiyo issue ya Wema kutokusupport watu sasa hivi wamekuwa wakichukulia kubwa sana. Nakumbuka hata kuna issue ambayo bado inaendelea kutrend katika mitandao, inasemekana Wema na Petit wameblokiana, na hii ni sababu ya Wema kutokuhudhuria katika msiba wa mama yake Petit. Inavyosemekana kwamba Wema amemtenga Petit, na Petit amekuwa akiwashukuru watu ambao walihudhuria, anasema asanteni sana, nyinyi ni watu kiukweli, na washukuruni sana kwa jambo ambalo mmelifanya kwangu, nimekuwa nikithamini watu ambao hawana thamani kwangu, sijui nini. Petit anaandika vitu vingi vingi, na ukifuatilia kwenye Instagram page ya Petit amemunfollow Wema. Kwa hiyo Wema alishindwa hata ile kumposti Petit, ile kutoa pole, watu wanachukulia hivyo. Ingawa mimi muda mwingine nasemaga siamini sana katika kumposti mtu eti kumpa pole, kwa sababu unaweza ukampa mtu pole ile ya kwenye message kawaida, sio lazima ukaandike kwenye mitandao. Sasa maisha yetu sasa hivi yamehamia huko kwenye mitandao, na ndio maana mambo mengi yanakuwa yanatokea kwenye mitandao. Mtu asipofanya jambo kwenye mtandao linachukuliwa kwa ukubwa. Mtu asipomposti mtu kumuishi birthday, sijui kumpa pole, unasikia watu wanasema kwamba wametofautiana, hawaelewani. Sasa msemo wa Lulu Michael kuna siku alizungumza, ni kuposti kwenye Insta alafu tuna mwaka hatujaongeaga, ila kila ikifika birthday yako na kuposti kuna faida gani? Eti nakutakia heri. Heri gani? Mimi naye hatusemeshani, hatuna mawasiliano mazuri, na kutakia heri ya kinafiki. Kwa hiyo ile jambo la Wema kutokumpa pole Petit kwenye mitandao watu wamelichukulia negative sana, na lakini kubwa zaidi ni Wema kutokutokea katika msiba wa mama yake Petit. Lakini pia tukumbuke Wema aliposti, alisema anaumwa, inaweza kuwa ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya asiweze kuhudhuria kwenye msiba mama yake Petit, labda ndo maana hivyo, lakini watu wamemchukulia tofauti, wamemrushia mvua ya matusi, wamemtukana kweli kweli, yani wamemshushia matusi makali kiukweli. Kwa hiyo jambo la Wema kutokutokea limezua gumzo sana katika mitandao mpaka akaona inabidi alitolee ufafanuzi. Lakini mbali hata na Wema, nimeona hata nani post ya Diamond Platnumz hajaweza kutokea kwa Haji Manara, lakini amemuomba Manara akamwambia, kaangu sijatokea katika harusi yako, lakini nitajitahidi mkitoka honeymoon nije nikuone, nikuletea hata zawadi nyumbani, nifanye chochote tu kile kwa ajili yako. Kwa hiyo watu waga wanakuaga saa nyingine wanafikiria vitu vya tofauti, unakuta mtu ana majukumu mengine. Tutolee mfano mtu kama Diamond Platnumz kutokuhudhuria kwenye harusi ya Manara, alikuwa kule ana show ya Tumewasha tu Arusha, na ni show ambayo imeandaliwa na redio yake, na uwepo wake yeye ni kuzidi kuendelea kuwapa moyo na morali wale wafanyakazi wake. Sasa asipohudhuria akahudhuria harusi. Kwa hiyo kuna matukio mengine unakuta mtu kama vile anachukulia oh, fulani hajatokea, fulani sijui nini, lakini kumbe ana majukumu, anaumwa na nini. Lakini sasa tuzungumzie issue ya Wema, watu ambavyo wamemtolea maneno kwenye mitandao eti kwamba alikuwa ana gauni. Kiukweli Wema ni kukosa gauni ya kuhudhuria kwenye shughuli kweli? Wema akose gauni kabisa jamani? Haya mambo ni mazito. Oh, wewe ulikosa tu gauni, kwa sababu wote walikuwa wamevaa magauni na walipendeza kweli kweli, wametupia haswa. Kwa watu ndio wanasema kwamba Wema alikosa gauni sijui nini. Maneno yamekuwa mengi sana. Drop comment yako tuambie kwa upande wako unachukuliaje tukio hilo, afu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.